Na ukitizama vizuri hizi aya utakuta ahlul bid'ah waingia sana katika mambo kama haya, wakazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakaitakidi kile walichokizua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, na wakabakia imara katika uzushi waliouzua. Mtu abaki aondoke. Ndio paka ukamsikia mmoja wao asema hivi, Allah atatuadhibu sisi kwa kumswalia mtume kwenye maulidi, yani kama hivyo. Kama ni hivyo na twendeni motoni sote. Yani kama kwani ni nini? Twende motoni sisi kwa sababu ya maulidi? Twendeni kama ni hivyo, kwa sababu ya Mtume sallam, kumswalia Mtume, kumpenda Mtume sallam, maneno kama haya. Sisi tuko tayari twende. Angalia bid'a ilivyomfanya mtu awe na jur'a ya kusema maneno kama haya. Yani mtu yuko tayari kutamka maneno mazito kama haya, wala haja. Si hoja hii by the way, si hoja hii. Maneno tu. Mtu azungumza maneno ya jur'a ya ajabu sana. Hivi Allah atatuadhibu sisi kwa kufanya maulidi na kumswalia Mtume? Tuseme atatuadhibu kwa kumswalia Mtume sallam? La, Allah hawezi kukuadhibu wewe kwa kumswalia Mtume sallam. Atakuadhibu kwa huo uzushi uliouzua. Uzushi uliouzua atakuadhibu nao. Na huyu amefanana sana na yule bwana alionekana na Said Musayyib kama sikukosea, baina ya adhana na iqama salat al-fajr, akawa yuwasali raka mbili kisha rejelea raka mbili tena. Akamwambia la, Mtume sallam hakufanya hivyo, ameswali raka mbili peke yake baina ya adhana na iqama, hakufanya hivyo na kufanya tena hafifu. Yule bwana akamwambia ayuadhibuni Allahu ala salah, hivi Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali? Akamwambia la, Allah hakuadhibu wewe kwa kuswali, lakini kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallam atakuadhibu umekhalifu sunna ya Mtume sallam. Na hii ni hujja qawiya jiddan, hujja qawiya ya mtu wa sunna, kwa sababu ndivyo wanavyochukua yao ni hoja. Hivi makosa nikifanya hivi, naona ambiwa hapa si sawa hivi kusema. Kwa mfano ukaenda kaburini usema basi wacha nipige Fatiha hapa, ukaambiwa hii ni bid'a, kufanya hivyo ni bid'a, Mtume sallam hakuomba hivyo. Salala jamaa, Suratul Fatiha inakuwa bid'a jamani. Jamani, hivi mtu apata dhambi kusoma Suratul Fatiha? Hapati dhambi kusoma Suratul Fatiha, apata dhambi kwa kukhalifu sunna, kwa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hatari iliyoko.